Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa yaliyonikuta kwa kuolewa na nabii wa uongo. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 5. Nikaweza hata kuinuka na kukaa kwa sababu kwa mara ya kwanza nilimwamini kuwa ni kweli ni nabii, hasa kwa kuniambia taarifa za Mr. Kalamba. Nilianza mimi mwenyewe kumsimulia habari za Mr. Kalamba ambazo hata rafiki yangu Lizi sikutaka ajue. Habari zile nilizijua mimi, Mr. Kalamba na yule rafiki yangu aliyeniambia nipeleke vyeti ofisini kwa Mr. Kalamba. Nabii alinisogelea akaniinamia. Akawa karibu kabisa na nilipokaa mimi kitandani. Alinyosha mikono yake akanishika kichwani akaanza kuomba. Lakini alikuwa akiongea maneno ambayo sikuweza kuyaelewa, kwa sababu hakuwa akiongea Kiswahili wala Kiingereza. Alipomaliza tu kuomba na kutoa mikono yake yote juu ya kichwa changu, nilijikuta nikiachia tabasamu. Lakini pia nilimpenda sana. Basi nilishuka kitandani nikamkumbatia na yeye akanikumbatia. Aliniuliza, vipi kuhusu sauti ya Mungu kwamba unatakiwa kuolewa na mtu wa kukuoa ni mimi? Nilimjibu pale pale, nimesikia sauti na nimekubali. Lakini nataka ndoa kabisa, sio ya kienyeji. Hapo tulikuwa bado tumekumbatiana, akasema kila kitu kitakwenda sawasawa na taratibu zinazotakiwa. Huwezi amini, siku hiyo hakukuwa na maombi yoyote kama alivyodai nabii mbele ya rafiki yangu Lizi, bali tulilala kitandani kwake na kufanya mambo ambayo tangu naamka asubuhi sikuyatarajia kukutana nayo. Halafu cha ajabu, mama hakunipigia simu siku hiyo hadi kesho yake kuna kucha, akiamini kwamba nipo kwenye maombi ya deliverance. Usiku ulikuwa sio wa kulala. Ilikuwa maongezi kuhusu taratibu za kwetu kutoa mahari na jinsi ndoa yetu itakavyokuwa. Tulipochoka kuongea tulihamia kwenye zinaa. Nakumbuka ilikuwa asubuhi ya saa 12. Nikiwa najiandaa kuondoka nyumbani kwa nabii, Lizi alinipigia simu akaniuliza, vipi, bado mko kwenye maombi? Nilimwambia tumemaliza tayari. Akaniuliza tena, unatoka muda gani huko? Nikamwambia hivi ndo najiandaa niondoke. Lizi akaniambia jana saa 3 usiku mama alinipigia simu lakini sikupokea. Hapa alimaanisha mama yangu mimi kwamba alimpigia simu. Kumbe wakati mimi nilidhani mama hakunipigia kwa sababu alijua nipo kwenye maombi, kumbe alimpigia Lizi. Na hisi alitaka kunichimba. Basi wakati naondoka, mapatano yangu na nabii yalikuwa yafuatayo. Moja, ni wajulishe wazazi wangu kwamba nimepata mchumba. Pili, ni hakikishe lazima wakubali na waseme wapo tayari. Lini alete barua na mahari siku hiyo hiyo. Tatu, nijiandae kisaikolojia kwenda kuanza maisha ya mke na mume na yeye. Nilimwambia sawa baby. Eti nabii niliyekwenda kwake kuombewa kwa ajili ya vifungo vyangu vya maisha, sasa amekuwa bebi wangu jamani. Basi alinisindikiza umbali fulani na wakati ananiacha alinipa shilingi 600,000. 600,000 kabisa, unayojua wewe kwamba ni 600,000. Nilijikuta nimejishika kinywa kwa mshangao. Safari yangu ilikwenda kuisha nyumbani kwa kina Lizi, nikamuomba anisindikize nyumbani. Nilitaka tu anisindikize ili nimsimulie mambo ya kwa nabii, lakini sio kwa ajili ya kujitetea kwa mama. Basi njiani nilimsimulia Lizi A to Z kusema kweli. Lizi alishtuka sana akaniuliza, Mariam, Yaani hayo unayonisimulia umeota au ni kweli yametokea? Nilimwambia ni kweli yametokea shoga yangu. Katika jibu ambalo sikulitarajia, Lizi aliniambia, siendi tena kwa yule nabii. Kumbe tulivyokwenda pale alikuwa anawaza uzinzi tu. Na ndiyo maana akataka ulale sio. Nilimwambia tatizo liko wapi Lizi? Mtu ameshasema anataka kunioa. Na ameshaniambia niwaambie wazazi wangu tatizo liko wapi. Akasema we Mariamu, huoni tatizo. Kuna utumishi wa Mungu pale, hakuna kitu pale. Tena inawezekana yule ni nabii wa uongo. Kwanza nabii gani sebuleni kwake kuna picha za wanamuziki wa Marekani? Ni kweli sebuleni kwa nabii kuna picha mbili za wanamuziki Jay-Z na Beyonce. Nilijitahidi sana kumwelewesha Lizi lakini akasema yeye haendi tena. Na kisha akaishia njiani kwenda nyumbani, aligeuza kurudi. Nilifika nyumbani sikukuta mtu zaidi ya dada wa kazi. Akasema baba na mama walidamkia hospitali kumwangalia mgonjwa. Mama aliporudi alinikuta. Akaniita sebleni akiwa amekaa na baba. Wakaniuliza mambo ya kwa nabii. Niliwaambia maombi yalikuwa ya usiku kucha na mambo yote aliyoniambia nabii kuhusu mimi na maisha yangu kwa ujumla. Mama akasema, naona hata macho yako yamekosa nuru. Inaonekana hamkulala kweli. Lakini kwa imani mambo yako yatanyoka tu. Nilijisikia aibu kwa sababu mama hakujua kama sikulala sio kwa sababu ya maombi, bali habari za ngono mimi na nabii. Moyo wangu ulijihukumu wenyewe. Nilipooza sana kwa kujua ukweli halafu nikawalalisha kwa ukweli. Sikutaka kuambia habari za kupata mchumba kwa siku hiyo. Ingekuwa kichekesho. Nilipanga baada ya siku tatu au hata wiki, pia nilipanga nisimtaje nabii. Niseme mwanaume mmoja hivi. Basi tulitawanyika kila mmoja na mambo yake. Sikuitoa ile 600,000 yangu na wala sikusema ninayo. Nilijua ningezua maswali. Baada ya siku tatu nabii aliniita kwake. Alisema niende muda wa saa 10. Na kweli nilikwenda, sikukuta watu. Na ndipo nilipomsimulia kuhusu Lizi, akasema, Mariam, ina maana we hujajua kama ni wivu tu, hakuna lingine. Mbona jana kaja na nimemwombea akaondoka. Nilishangaa sana kwa maneno aliyonitamkia Lizi, sikutegemea kama angeenda kwa nabii kuombewa. Alishasema ni nabii wa uongo. Kumbe muongo ni yeye. Je, ni nini kitaendelea? Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.